Wetu ambaye ataenda kutuelezea historia ya kampuni yetu. Karibu sana madam.
Hongereni sana Mungu kuwapa kibali kuwepo siku ya leo ili tukafundishane mambo mawili matatu. Salamu yangu mimi napenda nikisema Eternal tunaitikia nambari 1. Sawa eh? Eternal. Kutoa historia fupi ya kampuni. Kwa majina naitwa Mariam Akim Kajigili, ni mzaliwa wa Mbeya mjini, lakini ni mwanafamilia wa Eternal International. Nipigieni makofi jamani. Kwa ufupi, kampuni hii imenikuta nikiwa naumwa, nipo kitandani, nikiwa na shida ya pingili mbili za mgongo, pingili ya kiunoni na pingili ya kifuani, vinapokutana viwiko hivi viwili. Nikiwa kwenye changamoto hiyo, mateso niliyoyapata nikikusimulia hapa tutakesha. Nitaka ujue tu kampuni ilikonitoa. Baada ya hapo, nikiwa naumwa, nipo ndani, kuna msamaria mwema mmoja alikuja kunisalimia, kunijulia hali. Nimetoka Benjamin Dodoma, nimerudi zangu Mbeya kwa wazazi wangu. Aliwahi asubuhi anijulie hali. Yule mi mtu na namuita malaika kwa sababu yeye ndio chanzo cha mimi leo kuwa hivi. Alivyokuja alinieleza habari ya product za Eternal. Akaniambia, Mariam, hebu jaribu kutumia. Nikamwambia sawa, tena kwa imani, kwa ujasiri. Sielewi Mungu ujasiri ule aliutoa wapi. Nikasema nitatumia nione afya yangu inakuwaje. Hapo nimetumia dawa za hospitalini zaidi ya miezi 8, nimechoka. Najua wenzetu huko Kyela tunatumia sana Kinyakyusa, si ndio eh? Mimi ni Mnyakyusa pia. Nina mwili wa kujegejala. Mnaufahamu ule mwili kama utapia mlo, unene sio unene, upo upo tu kama dudu, wa mviringo sio wa mviringo. Ndivyo nilivyokuwa. Alivyonishauri ni kuanza kutumia, ndipo nina afya leo unayoiona nilionayo. Kwa nini niliamua kuanza kufanya biashara na Eternal? Ninapotoka Benjamin kuja Mbeya, niliwaacha wanawake kama mimi, wa binti kuanzia miaka 35, wana mateso ya mifupa, wana mateso ya mgongo, wana mateso ya miguu, viuno. Niliingia kwenye biashara hii ili na mimi niwasaidie wenzangu, kwa sababu nikikumbuka mateso niliyokuwa nayapata, nikakumbuka nimewaacha wangapi pale Benjamin hospitalini, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo niliingia kufanya biashara hii ili niwasaidie wenzangu. Lakini ninamshukuru Mungu katika nia ya kuwasaidia wenzangu, nilikuja kushangaa kumbe Eternal bado kuna pesa. Niliingia nikapata pesa yangu ya kwanza kabisa 103,000. Mungu akanisaidia nikiwa katika hali ya kuwasaidia wengine mpaka nimefikia hapa. Lengo langu kubwa nilivyoangalia tu kwa muda mfupi, nikiwa mgonjwa nina uwezo wa kutengeneza 103,000. Nikaja nikatengeneza 400,000 na elfu ngapi. Nikajua oho, kumbe nina uwezo wa kuwa na pesa japokuwa ninaumwa. Hapo ndipo nilipoamua kuifanya hii fursa kisawasawa ili nitimize malengo na ndoto zangu. Niligundua kumbe nikiwa Eternal nina uwezo wa kutimiza ndoto zangu. Jamani, hakuna asiyependa maisha mazuri, si ndio eh? Alipoja bugani uburondo. Uburondo busigwana bantu kyara tutule. Jamani, nimeongea kidogo Kiingereza. Tunasema hivi, umasikini mbaya. Wanyakyusa wana neno moja wanalichukulia ni neno zito sana kulitamka kwa Kiswahili. Umasikini ni sawa na mtoto asiyekuwa na baba. Halo, halo, huko ndiko liko nitoa Eternal. Leo nimesimama mbele yako, nataka nikufundishe kitu. Halo, naomba nipe sikio lako tufundishane historia sasa ya kampuni kwa ufupi. Kampuni hii ya Eternal International, mwanzilishi wake mkuu anaitwa Mr. Gong Zaho Hui, ni Mchina. Tukifupisha jina lake tunaweza tukamwita Bwana Gonzao. Makao makuu ya Eternal International yako nchini China, Shanghai.
Eternal International rasmi imeanzishwa 2001. Kwa hiyo mpaka sasa Eternal iko kazini ndani ya miaka 24. Hello. Kampuni hii ya Eternal International Africa iliingia 2006 nchini Angola. East Africa imefika 2013 nchini Tanzania. Ilifanyiwa utafiti ndani ya mwaka mmoja, kisha 2014 ikaruhusiwa kufanya kazi. Hapo ndipo utajua kumbe Tanzania na sisi hatujalala, lazima kitu tukifanyie utafiti kisha kifanye kazi. Na utafiti wenyewe wanakifanyia watu wenye nafasi zao, wenye wadhifa wao. Kwa hiyo kampuni hii ya Eternal International product zake zinatumika pia na viongozi wetu wa nchi. Hapa Tanzania makao yake makuu yako Dar es Salaam. Kwa hiyo pia baada ya kupata makao makuu Dar es Salaam, tumeamua kupata matawi. Matawi hayo yako Mbeya, yako karibu kila sehemu Tanzania. Mpaka leo tumepata tawi hapa Kasumulu. Sawa? Kwa hiyo kampuni yetu kwa ufupi inadili na mambo makuu mawili. Inadili na afya, inadili na kipato. Halo? Inadili na mambo makuu mawili, narudia tena. Inadili na afya, inadili na kipato.